Kisa Media, pamoja tunaangaza.
Wakazi hao wanasema hatua hii ni baada ya serikali kuanza kuvuna wanyama viboko wanaoshambulia mazao na kuhatarisha usalama wa maisha yao.
Tumepata athari kubwa sana kuhusiana na viboko, hususan wanakula mazao yetu, lakini pia wanahatarisha maisha yetu. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, serikali imeweza kuliona hili na kuweza kutoa kibali cha kuweza kuwavuna.
Mwaka mzima sisi ilikuwa ni masika, lakini baada ya viboko hawa kuongezeka, ukilima mahindi yanaliwa siku moja kwa sababu kundi ni kubwa. Mwisho lile eneo tumeliacha wazi, limekuwa eneo la kuchungia ng'ombe. Hutaona hata bustani ukitembea kando kando ya ziwa. Kwa hiyo uvunaji huu kama utaendelea kweli, viboko hao wakapunguzwa, tutanufaika sana, maana njaa itatoka Mwamanyili.
Baada ya kuwa tumelalamika kwa muda mrefu, serikali imesikia kilio cha wananchi wa kando kando na ziwa wanaoathiriwa na viboko pamoja na mamba, na tunaomba zoezi hili liwe endelevu. Ishu sio kumaliza viboko wote, lakini ishu ni kuwapunguza ili shughuli za kibinadamu ziweze kuendelea.
Afisa wanyamapori wilaya ya Busega Jessica Matias na kaimu mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kanda ya Ziwa John Msirikali wanasema zoezi la uvunaji wanyama hawa linaenda kupunguza kero na athari kwa wananchi.
Zoezi hili litapunguza kwa maana kwamba viboko wanapovunwa kama hivi, ina maana hawatoki kwenye maeneo ya binadamu, watasogea mbali na hatimaye kuweza kupunguza madhara ya uharibifu yanayotokana na vifo, majeruhi pamoja na uharibifu wa mazao.
Sasa hapa tumeendelea na zoezi la uvunaji wa wanyamapori hawa kwa lengo la kupunguza zile athari ambazo wamekuwa wakizipata wananchi hawa. Kubwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa maeneo haya ya Ziwa Victoria, tunategemea kwamba endapo watakapowaona wanyamapori hawa hasa wale waharibifu na wakali, basi watufahamishe mara moja na askari wetu wataweza kufika katika maeneo hayo na kuweza kuwadhibiti.
Wilayani Busega kata sita ndizo zipo mwambao wa ziwa Victoria ambazo ni Kiloleli, Mwamanyili, Nyashimo, Kabita, Kalemela na Lamadi, na ndio waathirika wa wanyama viboko.
Kwa habari za ukweli na uhakika, usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Kisa Media, pamoja tunaangaza.